Mikate mitano, chap chap, mikate mitano. Mikate mitano. Hili ndio somo langu la leo. Five breads. Mikate mitano. Mikate mitano. Nataka nikufundishe hicho kitu. Mikate mitano. Mikate mitano. Mikate mitano. Na I'm sorry kwa wale ambao mmekuja na njaa, labda unatarajia nimekuja nayo mikate. Haleluya. Na kama nimekuja nayo basi ni neno la Mungu, utakula. Sema amina. Yes, lakini kama unatarajia mikate ya mwilini, hapo ni lazima uende dukani. Lakini nilichokuja nacho ni neno la uzima. Sema amina. Mikate mitano. Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari kuanzia wa 13 mpaka ule mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari kuanzia wa 13 mpaka 21. Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14 mstari kuanzia wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu. Nyika, somo la juma ngapi hilo? La Jumapili. Mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. 17. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Mtu mmoja sema mikate mitano. Sema tena mikate mitano na samaki wawili. Yesu akawaambia, akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vikapu vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000. 5 kwa 5,000, bila wanawake na watoto. Sema amina. Yesu alikuwa anahubiri Injili, na alihubiri Injili ndefu kuliko mtu yoyote leo, ambayo kutoka asubuhi alipiga gospel mpaka jioni. Biblia inasema Yesu mwenyewe mpaka alipoamua kuwatazama watu aliwaonea huruma. Hapa ikifika saa 9 huwa tunaanza kulalamika, na mimi sikuonei huruma. Yesu alipiga gospel kutoka morning mpaka jioni. Jua lime, Petro anasemaje? Muda huu umeshaisha, ni jioni sasa hivi, chakula hamna hapa. Biblia inasema Yesu alipowatazama, hebu imagine Yesu aliwaonea huruma. Yaani kuna watu wanatetemeka kabisa. Mzee ana preach, huu muda anahubiri hawaangalii usoni. Yuko na neno tu, akigeuka neno, akigeuka neno. Bila shaka walioanza kulalamika njaa ni wanafunzi wake. Walio karibu na Petro wakaanza kunungunika. Ah, injili ya namna hii. No msosi, no chakula. Yesu alipoinua macho yake akaangalia makutano, Biblia inasema akawaonea huruma. Alipoonea huruma, Petro akamwambia, Bwana, mahali hapa tulipo ni nyika tupu, yani hakuna duka, hakuna kibanda.
Hakuna namna yote tunaweza kupata chakula. Ni nyika, ni poli, ni jangwa, tuko mlimani, hakuna chakula chochote. Waruhusu hao watu waliokuja kusikiliza injili yako waende wakanunue chakula ili wale. Yesu akasema hakuna haja ya kuruhusu mtu yoyote atoke kanisani kabla ya saa 9. Mbona msemi amen? Yesu anamwambia kina Petro, hakuna haja ya kuwaruhusu watu waende mijini wakajitafutie chakula, wapatieni ninyi chakula. Wakati wa kina Petro wanajiona wao hawana cha kuwapa watu, Yesu anawaona wakina Petro wanacho kitu wanachoweza kuwapa watu wakashiba. Hello? Petro anaona njia pekee ya kuwafanya hao watu wakashiba ni kuwapa ruhusa waende wakatafute chakula kwenye vijiji. Wakati Yesu akiwatazama akina Petro anaona wana chakula cha kuwapa wanafunzi. Muulize yule kane, unajionaje? Una nini? Mwambie hapo ulipo unajiona umebeba nini? Petro anajiona alichonacho ni kutoa ushauri kwa Yesu kwamba waruhusu hawa watu waliosikiliza injili waende vijijini wakatafute chakula. Wakati huo Yesu anapowatazama wakina Petro anawaona wao ndio wana chakula cha kuwapa watu. Mwambie uliyekaa naye, toa chakula ulichonacho. Petro anaona mimi nilichonacho ni ushauri, nimwambie mwalimu awaruhusu watu waende kwenye vijiji mbalimbali wakatafute chakula. Yesu akasema no, hamna haja ya kuwaruhusu watu waondoke, wapeni ninyi chakula kwa sababu mnacho. Petro kwenye mkoba wake kulikuwa hakuna hata biskuti. Alipoangalia angalia mikoba ya wengine, kuna mtu ambaye ni tofauti na wale mitume wa Yesu, ni mtu tu aliyekuja kushiriki ibada. Yeye ni mtu ambaye anapenda kula, kwa hiyo alisema ninapokwenda ibadani acha nibebe na mikate, na hapa tunao. Bila shaka huyu mtu anaweza kuwa alikuwa na uzoefu na mafundisho ya Yesu, kwamba huyu mzee akianza kufundisha bila saa 12 haijafika hapa hakuna anayeondoka. So kwenye mkoba wake akaona njia pekee ya kwenda kusikiliza injili ukiwa uko na fresh ni kushiba. Kachukua mikate mingapi? Mitano. Inakaa ni amekula sana mtu. Mikate mitano, alafu akaona isiwe mikate tu, huwezi kula mikate chukuchuku. Kabeba na visamaki vyake kidogo vya kukaanga, kaweka kwenye mkoba. Anaenda ibadani mama wa watu, kwenye mkoba kuna mikate, kuna samaki. Kuna wengine wanakuja ibadani mpaka na senene za Bukoba. Huyu bwana amekuja ibadani ana mikate yake mitano na samaki wake ameweka, kwamba nikiwepo ibadani kuna muda ambao mtumishi akiwa anaendelea na mahubiri natoka nje napiga zangu mkate na samaki narudi ibadani. Napiga zangu mkate na samaki narudi ibadani. Lakini kwa mafundisho ya Yesu hakuna aliyepata nafasi hata ya kwenda kula mkate nyuma ya ukuta. Mzee anafundisha, anaangalia one by one, hakuna kusimama. Anafundisha, una mikate, unatamani uchukue mkate ule pale pale, lakini Yesu anakufundisha akiwa anakuangalia usoni, unatuliza mikate yako chini. Kila unaposema hapa napata mwanya, nitoe kipande cha samaki, nibutue kichwa cha samaki, Yesu anakutolea mfano. Ufalme wa Mungu umefananishwa na kitu. Anatolea mfano wa chakula, unatulia, au akaniona, acha nitulize samaki zangu. Imefika saa 12, samaki wako pale pale, mikate iko pale. So yule mtu inawezekana wakati Yesu wanajibizana na kina Petro kwamba waruhusu watu wakatafute chakula, yule aliyekuwa na mikate akasema, sasa huu ndio muda wa mimi kukaa chini kutwanga mikate yangu na samaki wangu. Petro alipoona ile mikate na samaki hakuiona kama ni ya mtu, akaijumlisha kama ni ya wote, akasema tulichonacho sisi ni mikate mitano ya kwako. Hii mikate ni ya mshirika ambaye yeye bila kula hatoboi. So aliamua kuchukua mikate kuja nayo kwenye injili.
Kwamba Yesu akianza kuhubiri sio mtu anayehubiri masaa mawili. So ni lazima nitembee na chakula. Petro akasema tulicho nacho ni mikate mitano na visamaki. Visamaki manake havitoshi. Ukiangalia congregation iliyokuwepo, makutano ya watu, watu wametoka mijini, vijijini kwa sababu ya gospel ya Yesu. So wamemfuata Yesu mahali anapohubiri Injili, watu maelfu wameenea, wamejaa kwenye mlima. Halafu kuna mikate mitano. Yesu akawaambia kina Petro, kuna samaki, kuna mikate mitano, yes. Na visamaki vingapi? Vinahesabika ni viwili. Okay. Now akawaambia waketisheni watu chini. Yaani waambieni watu wakae mkao wa mahali ambapo anawaambia Yesu wakae watu mkao wa kula, kuna duka, kuna bakery, kuna sehemu yote wanapika mikate? Hakuna. Kuna mikate mitano, visamaki viwili. Lakini anasema waketisheni watu chini. Halafu Yesu akamwambia Petro, hiyo mikate mitano sasa ileteni kwangu, na hivyo visamaki vileteni kwangu. Petro akachukua mikate, akachukua na samaki, akapeleka kwa Yesu. Yesu alipochukua mikate hakuonja. Biblia inasema akainua juu. Kwa yeye anayetoaga chakula anaitwa Jehova. Akainua juu, akabariki kwanza kabla ya chochote, akabariki. Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo, baraka ya kwanza ambayo alibarikiwa mwanadamu ni baraka ya maongezeko. Zaeni mkaongezeke. So mahali walipo wawili wanaweza wakatokea watu 24 kupitia watu wangapi? Kwa sababu walishabarikiwa baraka ya kuongezeka. So Yesu anajua principles za baraka. Aligundua kwamba mikate mitano, na tayari Yesu, kumbuka kipindi hicho ni Mungu katika mfumo wa mwanadamu. Yaani ni Mungu ambaye ameakti kama nani? Mwanadamu. So anajua nature ya baraka ya mwanadamu ya kwanza ni baraka ya maongezeko. So mikate hii mitano akisimama kwenye ile baraka ya asili ni zaidi ya mikate mitano. Ndio maana alipoichukua ile mikate, Bible inasema akainua juu, akashukuru, akabariki. Alipobariki ile mikate akawapatia kina Petro, akasema wagawieni watu wale. Hakuna aliyeona mikate inashuka kutoka mbinguni inaingia kwenye kapu. Hakuna aliyeona watu wanaleta mikate. Inaonekana mikate mitano, lakini alipoibariki akawaambia watu, wagawieni watu wale chakula. Petro amechukua kikapu kina mikate mitano, alipoanza kugawa, Biblia inasema akagawa kwa wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Kwa sababu baraka namba moja kwenye maisha ya kila aliye hai ni baraka ya kuongezeka. So Yesu akasimama kwenye msingi wa baraka ya maongezeko kwamba hii ni mikate mitano, lakini ikitamkiwa baraka mikate mitano ni zaidi ya mikate 5,000. Am I speaking to somebody? Bible inasema Petro wakagawa mikate. Tena Biblia huwa hairekodi idadi ya wanawake. Wanawake kwenye Biblia mtatusamehe, huwa muhesabiki. I'm sorry for that. Oh, sio mimi lakini Bible. According to Bible, kwenye Biblia haihesabiki mwanamke na mtoto. Yaani mwanamke na mtoto wanaweka kundi moja. Sawa sawa? Kwa sababu ya hekima za Mungu. I don't know why. Tutaulizana tukifika. Sasa hivi niache. Kwa hiyo mwanamke na mtoto. Kwa hiyo hatujajua kwa nini Biblia ilirekodi wanaume 5,000 ndio waliokula mikate. Hakuhesabiwa mtoto wala mwanamke. Sijajua hapa kuna tofauti gani kwamba kuna mmoja atakuwa anakula zaidi ya mwenzake. Sasa hatujajua ni nani. Inasema wanaume 5,000 walikula mikate. Inawezekana hao jamaa walikuwa wanakula sana. Ndio maana akaamua wahesabiwe hao tu, kwa sababu kwa ulaji wao kila mtu atajua kwamba ukiambiwa mwanamume amekula, kweli amekula.
Wanakula alafu anakumbuka na watoto. Kwa hiyo tena walikula wakaweka na kwenye kanga. Kwenye zile shughuli za kule vijijini kwenu, ukiona mama yako anarudi na kitenge alafu hapa pamevimba hivi, alafu kafunika kitenge, ujue kabisa hapa kuna kibakuli fulani kinatoa umoshi. Ukifunua lile tenge, ana bakuli moja umejaa ubwabwa. Haleluya. Yaani ukiona mzazi wako ameenda kwenye sherehe alafu anarudi ameweka mkono hivi, ujue kakumbatia. Haleluya. Sasa Biblia inasema waliokula ile mikate wapata wanaume 5,000 bila kuhesabu idadi ya watoto, idadi ya kina mama. And remember, huo wakati maelfu ya watu walienda kwenye mkutano wa Yesu kusikiliza Injili. Walimfuata Yesu kule kwenye nyika alikokuwepo. Sasa Yesu ameshukuru, amebariki mikate, akawaambia kina Petro, wapatieni watu wale. Sio kwamba walikula kwa kujibanabana, waliambiwa wapatieni watu wale. Yaani kwa wengine, wale wasaze, wale washibe, wale watosheke, wale walizike. Wakala wakafurahi na samaki waliokuwa wawili, zaidi ya wanaume 5,000 wakala na samaki wakaenjoy. Yaani wamekula mpaka mahali wakimeza mikate haimezeki. Unajua mkate ukila slice ya kwanza ya pili inakausha mdomo. Kinachofuata ukitaka kumeza hauendi. Jamaa akaambiwa sasa hawa ili kusudi mkate uende tafunia na samaki. Piga mkate samaki, mkate samaki, mkate samaki. Fika mahali samaki inapita, mkate hauendi. Akimeza samaki inaenda, akimeza mkate na goma. Wakaamua kuacha. Biblia inasema akina Petro wakaanza kuokota yaliyobaki, mikate iliyobaki. Bible inasema waliokota vikapu 12. Masalia yaliyobaki ni vikapu 10 na ngapi? Mikate iliyokuwepo ilikuwa ni mingapi? Walikula watu wangapi? Piga hesabu waliohesabika, wale wengine waachana nao. Waliokula walikuwa wangapi? Elfu ngapi? Mikate ilikuwa mingapi? Vilibaki vikapu vingapi? Piga Yesu makofi kwa miujiza kama